Al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunawaomba mtupe muda mchache tu. Tunajua ni muda wa shughuli na hapa ni mjini. Mtuazime muda wenu mchache ili tuwaeleze mambo muhimu hasa yakatusaidia. Mbele yenu ni msafara wa taasisi ya Haji na Umra inaitwa iTravel Al-Haji wal Umra. Makao yake makuu ni Dar es Salaam, lakini msafara ulio mbele yenu unaongozwa na Sheikh Taha Suleimani Bane, mwanasheria. Sheikh Juma Abdallah Kijepa ni mwanasheria wa mambo ya dini ya Kiislamu. Kuna Hussein Maundi naye ni mwanasheria. Nipo mimi Yusuf Saidi Machirenga ni imam na dai katika misikiti mbalimbali Dar es Salaam, na ninaye ndugu yangu mwanahabari hapa Saimu Gwao, wengine wanamtambua hapa, yeye ni mwanahabari wetu. Lengo la taasisi hii kuja hapa ni kuwaelezea umuhimu wa ibada ya hija na mabadiliko yaliyofanyika mwaka huu na Wizara ya Hija ya Saudi Arabia. Lakini kabla ya hayo, tunapenda kuwashukuruni wana Lushoto kwa mapokezi mazuri. Maimamu hapa wametupokea vizuri sana jana, na mzee wetu mzee Waziri Azar ni maarufu mbele yenu, hana haja ya kumtambulisha sana nikimtaja mzee Azari. Yeye ni mzee wetu, ametupokea na ametuongoza vizuri. Lakini vile vile tunatoa shukurani nyingi za dhati kwa kiongozi wetu wa serikali, mkuu wa wilaya ya Lushoto. Kwa kweli naye ametupokea vizuri sana, tumepata ushirikiano wake vizuri, na akalipendelea jambo hili, akadhamini kwamba yeye atakuwa ni miongoni mwa wahamasishaji katika wilaya yetu hii ya Lushoto, na anashukuru kwa ujio wetu ili mahujaji watakayepata fursa ya kwenda kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu na msikiti wa Mtume kule Madina wawe katika mikono salama. Nikisema hivyo maana yake kuna mikono mingine ambayo si salama. Kwa hiyo tunashukuru kwa ukarimu aliotufanyia. Mwenyezi Mungu anaona na atamlipa kwa wema wake. Ndugu zangu Waislamu, Wizara ya Hija ya Saudi Arabia mwaka huu katika mabadiliko yake ni kwamba taasisi zote za hija zinatakiwa mpaka mwezi tarehe 25 Shaabani ziwe zimeshakamilisha mikataba ya mambo ya hija. Itakapofikia Ramadhani, basi zile visa za hija itakuwa zinatoka na mfungo mosi itakuwa dirisha limeshafungwa. Wakati huo hata ukitokea unataka kwenda kuhiji huwezi kupata safari. Huko nyuma tulikuwa na kawaida na mazoea kwamba hata mfungo mosi, mfungo pili, mtu anaweza kuja akapatiwa pasipoti akalipa akasafiri kwenda zake hija. Lakini mwaka huu utaratibu huo haupo. Kwa hiyo tumekuja kwenu Waislamu ili kuwafahamisheni haya. Kwa yule ambaye ameazimia anataka kwenda kufanya ibada ya hija, basi mwaka huu inatakiwa aandikishe mapema. Sisi watu wa mashirika mpaka Shaabani iwe tumemaliza, tarehe 25 Shaabani mambo yote iwe yamekamilika. Kwa hiyo wale wageni wa Mwenyezi Mungu ambao wameazimia, fursa ni hii.
Ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuitekeleze mapema, na akasema fanyeni hija mapema, kwani mmoja wenu hajui lipi litamtokezea kesho. Wewe unataka na Mwenyezi Mungu anataka. Lakini ibada hii kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuondolea ufukara, inakufutia madhambi. Pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatisheni au fanyeni hija na umra, kwani ibada mbili hizi zinaondoa ufakiri na madhambi kama moto unavyosafisha chuma ambacho kina kutu. Tulilojifunza katika msafara wetu huu wa kidawa, watu wengi wanao uwezo wa hija, lakini elimu ya kujua kwamba anawajibika afanye hija haraka hana. Sasa tunachosema, fanyeni haraka kujiandikisha, fanyeni haraka kutekeleza ibada hii ya hija. Ukifanya ibada ya hija kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yatafunguka hapa duniani na akhera ndiyo zaidi. Sasa kwa sababu nyinyi ni watu wa mizunguko na ninajua wengi hapa ni wafanyabiashara, munatakiwa muende sokoni, na sisi hapa tuko wengi. Ningependa nimuite Sheikh Taha Suleiman Ban azungumzie miongoni mwa faida chache za haji, ila mtu akiondoka hapa awe na kitu ambacho ametengeneza na kukibeba katika mfuko wake. Sheikh Taha Suleiman Ban, karibu uzungumze na waumini hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, nabiyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, kama ilivyotajwa, hatuna haja ya kuchukua muda mrefu, lakini pia ni jambo la lazima kutanabahisha haya yaliyosemwa, kwa sababu miaka nenda miaka rudi ilikuwa tuliojaliwa kupata bahati ya kusimamia hija za wengine au misafara ya hija ilikuwa hivyo. Lakini pamoja na ilikuwa hivyo, bado ilikuwa baadhi ya utapeli ulikuwa na nafasi, maandalizi hafifu yalikuwa na nafasi. Hivi sasa kuna jambo la aina hii ambalo kama halikutolewa tambihi, uwezekano wa mtu kupenda kuhiji ima atakosa fursa au atawahi, lakini kwa namna anavyodhani yeye amewahi, kumbe kule mambo yashakuwa yako vingine. Nililotakiwa kutaja ni faida chache. Ukweli ni kwamba ibada ya hija yenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika mfumo, unatumia mwili wako mtu, unatumia mali yako, unatumia muda wako. Ni ibada ambayo kwa sura ya nje imekaa kifedha fedha, lakini sasa tulichobaini, walio wengi ule uwezo unaotajwa katika Qur'ani tunauelewa vibaya. Unaweza kukuta mtu hajenda hiji, ukimuuliza kwamba ibada, Bwana Mungu mwenyewe amesema man istataa ilaihi sabila, kweli amesema hivyo, lakini je, mimi bado sijawa mustatii? Wewe bado hujawa mustatii, yani kweli huwezi? Na kama ndio, uwezo wenyewe ni upi? Tungependa tueleze kwa ufupi sana kwa hii kile ambacho ndugu yangu amekichunga. Awali ya yote, tuna wajibu na sio hiari kutangaza hii ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwelekeza Nabii Ibrahim alayhi salam, Wapi Alkaaba? Kwa sababu Alkaaba ni ya kale sana, lakini ilipitiwa kipindi ikadamirika, ikafukilika, ikawa haijulikani wapi ilipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akambainishia Ibrahim, hapa ndipo Alkaaba. Wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipombainishia Nabii Ibrahim alayhi salam mahala inapotakiwa Alkaaba kujengwa, akaendeleza jengo, akamaliza jengo. Alipomaliza akamwambia waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu waje kuhiji hapa. Ni mji ambao wa kipekee, ni muda hautoshi tu, lakini itoshe mji ule una khawas, yani una sifa pekee, una sifa pambanuzi ambazo hazipo mahala pengine duniani. Tumewahi kusema hata hadhi ya miji duniani huwa inawekwa na watu. Watu wenye mamlaka husika ndio wanaokaa na kufikiria kuanzia leo mji huu utambulike kama jiji, mji huu utambulike kama manispaa. Haya ni mawazo na maamuzi ya watu husika, lakini Maka pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoipa huo utukufu, na hiyo dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ibrahim aliomba kwa Mwenyezi Mungu eneo hili kabla kuwa mji, rabbi ij'al hadha baladan amina, e Mwenyezi Mungu nakuomba jaalia eneo hili uwe ni mji wenye amani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapokea dua, ukawa mji. Ulipokuwa mji, akaja tena akaomba, rabbi ja'al hadha albalada aminan, na kuomba Mola Mlezi jaalia huu mji, niliomba uwe mji na umekuwa huu mji, jaalia uwe ni mji wenye amani. Na ndio maana utakuta Qur'ani inakariri inapoelezea fardhi ya hija inasema waman dakhalahu kana aminan, na atakayeingia pale Makka ameingia kwa ajili ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kutekeleza ibada ya hija, anakuwa kwenye amani. Sasa alipomwambia Ibrahim waadhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kufanya ibada ya hija, Ibrahim alayhi salam akaifanya hiyo kazi ya sababu tunajua watu mna majambo mengi ya kwenda jenga hayo uchumi na mengine na mengine, lakini kwa kweli itoshe kauli ya Allah, hii ibada ina manufaa mengi ya kidunia na akhera. Na Tanzania kwa ujumla, kila mwaka hatujakidhi zile nafasi tunazopewa na waandalizi wa hija kule Saudia. Hadi mwaka huu 25,000, 25,000 tumepewa. Tukisema tumepewa, sio umetupa tiketi 25 tugawie watu. Ni nafasi wa Tanzania mnaruhusiwa kuenda hija hadi kufikia watu 25,000. Lakini toka tumeumbwa hatujafikia milioni 4. Nani hatujafikia 4,000, samahani, hatujafikia 4,000 toka tumeumbwa. Ziko nchi wamekaa watu foleni, naambia bwana jitayarishe mzee, 2025 itakuwa zamu yako. Wanachofanya watu, tulikuta maswali katika mikoa ya kusini kwamba kuna mtu alikwenda hija akamwambia Waindonesia kule wanakuwa wengi hija. Unajua kule kuna matajiri wanalipa gharama ya nauli za ndege, inakuwa mwenyewe unajiandalia masurufu. Ni uongo, sio kweli. Na yule mtu kama ameenda hija ni tatizo, baada ya kurudi tu hija anaanza kuongopa mtihani huo. Kinachotokea wenzetu nchi kama Indonesia, nchi kama Malaysia, nchi kama Filipino, nchi kama ile nchi inapata mafuriko kila mwaka ile Bangladesh na kwingineko, mtu mwenyewe anaenda kueleza, jamani, kwenye mshahara wangu naomba kila mwezi 2% hizi au 3 mniingizie kwenye mfuko maalum. Acha yale makato ya akiba za uzeeni. Hasa anawekewa, anakatwa kwa sababu jua zikishaingia mkononi nitazitumia ovyo. Tatizo kubwa la Waislamu wa Tanzania huwa hii hija haiko katika mipango yetu. Harusi kubwa tunafanya, furaha za kidunia tunafanya. Mtu akiambiwa leo kuna Yanga na Simba ya Dar es Salaam atakwenda na gharama kubwa, atakata tiketi luxury basi, atafikia katika hoteli, atahudhuria pale, hata ikiwa Ijumaa huo mpira atahudhuria kuanzia saa 4 asubuhi. Lakini katika Ijumaa tunakuja hotuba ya pili tena mwisho mwisho. Kwa kweli ile himma ya dini iko chini sana, kitu ambacho Waislamu tujaribu Kujilea upya. Hija ni fadhila, hija ni amri, na ndio maana ile aya imemalizia kwa kusema hija ni fardhi kwa anayeweza. Waman kafara, atayekufuru akakanusha neema hii akajifanya hawezi, kumbe anaweza. Fa inna Allaha, hakika Allah ghaniyun anil alamin, hana shida, ni muweza, sio kwako wewe tu, anil alamin, kwa walimwengu wote duniani. Hii kwa wanaojua wanasema kuna waidun shadid. Kulikoni hapa sema kama unajifanya huna uwezo, Allah anajua una uwezo lakini hukujipanga. Unajifanya huna uwezo, kumbe huna uwezo kweli. Mwenyezi Mungu ni ghani. Kwa hivyo tusijitie katika mitihani kama hii, tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu, tujipange. Iko siku unajikuta mtu umeitikia wito wa Mwenyezi Mungu baada ya mipango, lakini kama huna mipango hilo halitawezekana hata ukiwa bilionia. Tuna watu tunawafahamu tena kwa majina, kila mwaka anawasaidia watu watatu, wanne, watano sadaka yake kwenda hija, lakini yeye hajenda hata siku moja. Tuko pamoja? Tunamalizia kwa kusema kwenda kwako hija kutakusaidia mengi katika mambo ya uchumi, katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kitalii. Hivi kuna zaidi kuliko kujua mahala chimbuko la Uislamu wako, mahala iliposhuka Qur'ani, mahala kazaliwa bwana mkubwa Mtume sallam, kakulia, kalelewa, kahama, katangaza Uislamu kwa mara ya kwanza na kadhalika na kadhalika. Unapita katika nyayo za mitume. Na uhimizaji wa hija si kwa ajili tu ya umma huu. Manabii karibu wote wana athari za kuhiji. Ni baraka kwetu na ni faida kwetu. Hata uchumi wetu utaboreka, utakuwa baraka. Matokeo yake eneo kama hili, Lushoto kama hii, ikitokea kuwa kadri mahujaji wanavyokuwa wengi, watu waaminifu, wanaochunga hija zao, wanaogopa rushwa, wanaogopa utapeli, wanaogopa ulaghai, lazima baraka ya Mwenyezi Mungu ishuke na nuru itaendelea kuwepo. Tumalizie kwa kusema aliyosema ndugu yangu. Kwa kweli tunawashukuruni wazee wetu, kaka zetu, ndugu zetu kwa mapokezi ambayo tumeyapata mazuri kupitia Waislamu wa Lushoto. Mapokezi sio kwamba watu wa Lushoto wajipange barabarani, lakini tumekutana na uongozi makini, wametupokea vizuri, wametuelekeza vizuri, wametupatia fursa nzuri. Lakini pia hata kiongozi wa nchi hapo Lushoto alitupokea kwa bashasha na akataka kuona kila aina ya msaada utakaofanikisha kufanya yetu tufanye. Kwa kweli tunaombea Mwenyezi Mungu nyote awalipe, nyote Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kufanya hii ibada adhim. Wale walionacho ambao pengine shetani amekaa mifukoni mwao, aondoke huyo shetani ili wajue wajibu wao. Wale ambao hawajaruzukiwa, Mwenyezi Mungu awaruzuku min haithu lam yahtasibu, kwa namna wasiojua, ili waweze kufanya wajibu huo. Na hao viongozi wetu wa kidini, viongozi wetu wa kiserikali ambao wamo, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa uadilifu na uaminifu, waendelee kutimiza majukumu yao vizuri. Bali kwa kuwa hii ibada inahitaji amani kama alivyoomba Ibrahim tokea ardhi, hatimaye mji, hatimaye Al-Kaaba. Sisi kwa kweli tunaiombea Lushoto amani na mshikamano na mafanikio na Tanzania kwa jumla. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wazee wangu watukufu, namalizia kwa kusema kwamba kwa hapa msikitini ukihitaji safari.